Siku nzuri tena ambayo tunakutana katika kipindi kizuri unachokipenda, kipindi cha Afya na Raha, zaidi sana kikizungumzia masuala ya afya. Hata hivyo, siku ya leo nimepata fursa nzuri ya kutembelea katika hospitali ya manispaa ya Kahama iliyopo wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Na hapa naingia katika kitengo kinachohusika na masuala ya physiotherapy. Ndipo ambapo ninapoingia na kuweza kuzungumza na wataalamu wa masuala ya afya hasa katika kitengo hiki. Zaidi sana nataka nikifahamu kwamba kitengo hiki kinahusika na nini, kinafanya nini, ili nawe mtazamaji na msikilizaji uweze kuchukua hatua ya kile ambacho unatakiwa kukifanya. Langu jina mimi ni Hussein Karia, tuambatane hivi kwa takriban dakika 60 ambazo tutazitumia katika kipindi hiki. Na hapa nilipofika katika ofisi hii ama katika kitengo hiki kilichopo katika hospitali hii ya Kahama Manispaa, nakutana na mtaalamu wa afya na anayehusika na masuala mbalimbali katika kitengo hiki. Yeye atatupeleka kuweza kufahamu kwamba tunaposema physiotherapy ni nini, lakini awali hii atajitambulisha kwamba yeye ni nani.
Kwa majina naitwa Honorina Mfoi, ni mfiziotherapia katika hospitali ya manispaa ya Kahama. Kwa kutangulia, ningependa jamii iweze kufahamu nini maana ya physiotherapy. Kidogo ni taaluma ambayo si wengi ambao wameshaifahamu sana. Kwa hiyo nitaelezea ili walau watu wapate mwanga nini maana ya physiotherapy. Physiotherapy ni taaluma ya afya inayohusika na kuzuia na kutibu matatizo ya mjongeo, yani movement, na utengamao wa mwili pamoja na kuwezesha kuimarisha na kurejesha ufanisi wa utendaji kazi wa mwili uliopungua au kupotea kutokana na ugonjwa, ajali, ulemavu au uzee. Huduma hii inahusika zaidi na kuimarisha viungo vya mwili ili kupunguza utegemezi kwenye mjongeo na katika kufanya shughuli za kila siku. Kiwango cha ulemavu wa mwili na maumivu ya mwili pamoja na hali bwete ili kuimarisha ubora wa maisha, yani quality of life kwa muhusika aliyepata tatizo. Sasa ili kufikia malengo katika matibabu ya physiotherapy, tunatumia mbinu mbalimbali ambazo zinatuwezesha sisi kuweza kuwahudumia wagonjwa hao wanakuja katika kitengo chetu kupata huduma ya physiotherapy. Na mbinu ambazo tunatumia ni mbinu mbalimbali, tunatumia vifaa tiba. Vifaa vipo vingi ambavyo tunatumia katika kuwezesha kutibu watu hawa, lakini katika mbinu hizo kuna mbinu za kutumia mikono yetu sisi wenyewe katika kutoa matibabu, yani tunasema ni manual therapy. Lakini kuna mbinu nyingine pia ambayo tunaitumia, watu wengi wakiita mazoezi, lakini sisi tunasema ni exercise therapy, yaani mazoezi tiba. Hicho ni kipengele tu ambacho pia nacho tunakitumia katika kufikia malengo ya kutibu watu hawa. Vifaa vipo vingi, nafikiri mojawapo ni vifaa mashine tunazitumia, mashine ambazo baadhi zinaonekana ndani ya hospitali yetu na mtaweza kuziona hapo baadaye. Katika kutoa huduma tunatumia vifaa hivyo. Tunatumia mionzi joto, tunatumia moto katika kutoa matibabu yetu. Tunatumia vifaa kama baiskeli, tunatumia mashine zingine mbalimbali ambazo huko mbele tutakwenda kuziona. Sasa hiyo ndio maana halisi ya physiotherapy na ndio matibabu ambayo tunatoa kwa wagonjwa wetu mbalimbali ambao wanafika katika kitengo chetu.
Mtazamaji, bila shaka umeweza kufahamu kile ambacho tunakwenda kukizungumza. Huu ulikuwa ni utangulizi tu. Hapa sasa tunakwenda kuzungumzia swala la maumivu ya mgongo. Siku ya leo nimetamani kukuletea hili hapa kwa sababu wapo watu wengi ambao wana matatizo kama hayo. Kumbuka tu kwamba unaweza ukanitumia ujumbe wako kupitia nambari ya 0759 00 51 27. Na sasa nikupeleke kwa mtaalamu atupeleke tuweze kufahamu maumivu ya mgongo. Nini maana yake? Inasababishwa na nini? Ni mambo ambayo utakayoyafahamu katika kipindi hiki siku ya leo. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tunakwenda kuzungumzia mada yetu ya maumivu ya mgongo. Tunaposema maumivu ya mgongo, maana yake ni nini? Maumivu ya mgongo ni usumbufu au tuseme ni discomfort ambayo mtu anaipata katika mwili wake na hasa sehemu ya mgongo, ambayo humfanya mtu huyu kushindwa aidha kufanya kazi zake za kila siku kwa ufanisi ambao unatakiwa. Na tunaposema maumivu ya mgongo, mgongo umegawanyika katika sehemu kuu nne. Mtu huyu anaweza akapata maumivu ya mgongo sehemu ya juu ya mgongo ambayo tunasema ni eneo la shingo, au mtu anaweza akapata maumivu ya mgongo sehemu ya katikati ya mgongo, tunasema kutoka kwenye shingo sehemu ya kifuani pale. Lakini mtu anaweza akapata maumivu sehemu ya chini ya mgongo, yaani kiuno. Hii yote ni mgongo. Au akapata kabisa maumivu sehemu ya chini, tunaita kwenye sehemu ya kamkia. Hata binadamu ana sehemu tunaita mkia, anaweza akapata maumivu sehemu hiyo. Kwa hiyo mgongo unaweza ukapata maumivu sehemu yoyote ile. Sasa haya maumivu ya mgongo tunayoyazungumza yako ya aina ngapi? Maumivu ya mgongo yamegawanyika katika sehemu kuu tuseme mbili. Maumivu yanaweza yakawa ni maumivu ya muda mfupi ambayo mtu yeyote yule anaweza akayapata katika maisha yake na katika wakati wowote anapofanya shughuli zake, lakini maumivu hayo yakaondoka bila hata kupatiwa matibabu ya aina yoyote, akapumzika tu na yale maumivu yakaondoka. Ndugu mtazamaji, tunapoongelea maumivu ya mgongo, mtu ambaye ana maumivu ya mgongo anaweza akayapata katika sehemu tofauti katika mgongo wake. Na mgongo wetu umegawanyika katika sehemu kuu nne. Mtu huyu anaweza akapata maumivu ya mgongo sehemu ya juu ya mgongo wake, yaani shingo. Kama unaona hizi pingili za shingo namna hii, anaweza akapata maumivu sehemu hii. Lakini mtu huyo huyo anaweza akapata maumivu ya mgongo katikati ya mgongo, yaani kutoka kwenye shingo mpaka katikati ya kifua hapa katikati. Lakini mtu huyo pia anaweza akapata maumivu ya mgongo sehemu ya chini ya mgongo, yaani kiunoni. Na vile vile mtu huyo anaweza akapata maumivu ya mgongo sehemu ya mkia. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, hata sisi binadamu tuna mkia, anaweza akapata maumivu sehemu hizi. Kwa hiyo maumivu ya mgongo yanaweza yakapatikana sehemu yoyote ya mgongo, itategemea shida ya mgonjwa atakapokuja atakwambia anaumwa sehemu gani. Ndugu mtazamaji, baada ya wewe kufahamu hayo kwamba mgongo wetu umegawanyika katika sehemu kuu nne, naomba sasa tuendelee kufahamu mada yetu kwa undani sasa. Nimesema maumivu haya yanaweza yakawa ni maumivu ambayo yamegawanyika katika sehemu kuu mbili, yaani maumivu ya muda mfupi na maumivu sugu, yaani maumivu ya kudumu. Maumivu ya muda mfupi, haya ni maumivu ambayo mtu yeyote ameyapata katika maisha yake. Unaweza ukayapata kwa wakati wowote ule, lakini ni maumivu ambayo yanaweza yakaondoka bila hata kutumia dawa au kwenda hospitali kupatiwa matibabu. Kwa kupumzika tu maumivu haya yanaweza yakaondoka na ukawa vizuri kabisa. Lakini maumivu mengine ni maumivu yale tunasema ni chronic au maumivu ya kudumu ya muda mrefu, ambayo haya sasa ndio yanaleta changamoto kubwa sana katika maisha ya binadamu. Maumivu haya yanaweza yakakaa na wewe zaidi ya miezi mitatu na kuendelea. Maumivu ambayo unaweza ukawa nayo kuanzia miezi mitatu na kuendelea na bado yanaendelea, haya maumivu tunaita ni maumivu sugu. Na haya ndio maumivu ambayo sasa unapaswa kwenda hospitali kufanya vipimo na kujulikana shida hasa ni nini inayosababisha maumivu hayo. Maumivu ya mgongo yanaweza yakasababishwa na vitu vingi sana. Moja ya sababu kuu ya haya maumivu ya mgongo
Unatupia kidogo hicho huko ukitazama hapo, kwa sababu unaongea na mtazamaji.
Okay. Ndugu mtazamaji, maumivu ya mgongo yanaweza kusababishwa na vitu vingi sana. Mojawapo kuna vitu tunasema kitaalamu sprains.
Maanake ni miteguko midogo midogo katika misuli yetu au katika mifupa yetu. Lakini sababu nyingine inawezekana misuli kukaza. Misuli kukaza inaweza ikakusababishia wewe kuwa na maumivu ya mgongo. Sababu nyingine ambayo inaweza ikasababisha sisi kuwa na maumivu ya mgongo ni ajali, ajali za barabarani, ajali za kuanguka, hata na ajali za kuangukiwa na vitu zinaweza zikasababisha ukawa na maumivu ya mgongo. Lakini sababu nyingine ni uchakavu wa viungo, tunasema kitaalamu ni degenerative joint disease. Kadiri tunavyoendelea kuwa, ndugu mtazamaji, viungo vyetu vinachakaa, tunasema ni uchakavu wa viungo. Kwa hiyo unapopata tatizo hili kadiri umri unavyokwenda, unaweza ukapata maumivu ya mgongo. Lakini sababu nyingine pia ambayo inaweza kusababisha maumivu ya mgongo ni magonjwa mengine kama magonjwa ya figo, magonjwa ya kansa, TB ya mifupa au tunasema TB ya kifua na kadhalika. Magonjwa haya yanaweza yakamsababishia mtu kuwa na maumivu ya mgongo. Lakini sababu nyingine pia ambazo zinaweza zinasababisha watu kuwa na maumivu ya mgongo, tumesema kwamba pia ni aina za kazi ambazo watu tunafanya. Aina ya kazi tunayoifanya inaweza ikasababisha. Katika maumivu ya mgongo tunasema kwamba vipo vitu ambavyo vinaweza kukuweka wewe katika mazingira ya kupata maumivu ya mgongo. Na vitu hivi ni kama kwa mfano nimezungumzia umri. Kadiri umri unavyokwenda, tunavyoendelea kuzeeka, tunapata uchakavu wa viungo vyetu vya mwili, tunapata uchakavu wa mifupa, tunapata uchakavu wa misuli. Kwa hiyo basi, misuli yetu inakosa ule uwezekano wa kuweza kuvutika kadiri inavyotakiwa. Kwa hiyo tunapata maumivu ya mgongo kwa namna hiyo. Lakini sababu zingine ambazo zinaweza pia zikatusababishia sisi kupata maumivu ya mgongo ni tunasema kwamba ni uwezo wa misuli yako kutokuweza kufanya kazi ipasavyo. Kwa mfano, ndugu mtazamaji, kama una udhaifu wa misuli, tuseme kwa mfano leo tunazungumzia maumivu ya mgongo. Kama una udhaifu wa misuli ya tumbo, udhaifu wa misuli ya mgongo, utapata maumivu ya mgongo kwa sababu maanake misuli hii inatusaidia sisi kutuweka katika kukaa katika mpangilio ambao unatakiwa, tunasema kuweza kukaa upright position. Sasa kama misuli yako haina uwezo wa kuweza kukushikilia wewe kukaa vizuri kwenye kiti chako, basi kuna uwezekano wewe ukajikuta umekaa vibaya na ukapata maumivu ya mgongo. Na tunasema tena vitu vingine ambavyo pia vinaweza kukusababishia wewe kupata maumivu ya mgongo ni uzito uliopitiliza. Ndugu mtazamaji, watu wengi sasa hivi kwenye jamii wana shida ya uzito uliopitiliza. Unapokuwa na uzito uliopitiliza wa mwili, uko katika hatari ya kupata maumivu ya mgongo. Na asilimia kubwa kabisa ya wagonjwa ambao sisi tunawapata katika kitengo chetu cha physiotherapy na hasa wakina mama wanakuja na uzito uliopitiliza. Ndugu mtazamaji, kuna haja ya kuangalia ni namna gani basi tunavyokula vyakula vyetu ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na uzito ule ambao unastahili katika miili yetu. Kitu kingine ambacho kinaweza kikatusababishia sisi kuwa kwenye hatari ya kupata maumivu ya mgongo, nimesema ni aina ya kazi tunazozifanya. Ndugu mtazamaji, aina za kazi tunazozifanya zinatuletea maumivu ya mgongo. Kwa mfano, watu wanaofanya kazi za kuvuta mizigo, mara nyingi hawa watu wanapata matatizo au wanapata maumivu ya mgongo. Watu wanaofanya kazi za kunyanyua mizigo, watu wanabeba mizigo mizito, kuna hatari sana ukapata maumivu ya mgongo kutokana kwamba misuli yako inavutika kupitiliza, ni rahisi sana kupata maumivu ya mgongo. Kuna aina za kazi za kukaa muda mrefu maofisini. Tuseme kwa mfano wale wenzetu wanaofanya kazi za kukaa maofisini, amekaa tangu asubuhi alipoamka, ameingia kazini, amekaa mpaka jioni, amekaa kwenye kiti.
Wenzetu wanaofanya kazi za benki, kazi za maofisini, za kukaa muda mrefu, watu wanaingia kwenye biashara zao pia unakuta amekaa tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kuna hatari ya kupata maumivu ya mgongo kutokana kwamba unaongeza pressure kubwa sana unapokuwa umekaa, misuli yako inakuwa kwenye tension, inakuwa kwenye hali tension, naweza nikasema kwamba kuweka misuli katika hali ya ufanyaji kazi uliopitiliza. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata maumivu ya mgongo. Lakini tunaendelea kusema kwamba kuna bado tunasema risk factors ambazo zinaweza kuendelea kusababishia watu kupata maumivu haya ya mgongo. Uvutaji wa sigara. Uvutaji wa sigara, ndugu mtazamaji, pia unaweza kukusababishia wewe kupata maumivu ya mgongo.
Katika mazungumzo yetu na mtaalamu huyu nilipata kufahamu mambo mbalimbali ikiwemo swala la uvutaji wa sigara. Kumbe nalo linaweza likasababisha maumivu ya mgongo. Hivi hili linatokeaje? Hapa mtaalamu anatupeleka kufahamu vile ambavyo uvutaji wa sigara unaweza ukasababisha tatizo hili la maumivu ya mgongo kama anavyobainisha.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni namna gani basi uvutaji wa sigara unaweza kusababisha maumivu ya mgongo? Ni kwamba tunapotumia sigara, sigara ina nicotine. Nicotine inapoingia kwenye mzunguko wetu wa damu, inapunguza uwezo wa seli za mwili kuzalisha hewa safi ya oksijeni ndani ya mwili wetu. Na hewa safi inapokuwa inakosekana ndani ya mwili wetu, inakuwa imekosekana pia kwenye misuli yetu. Hivyo inasababisha kupunguza uwezo wa misuli yetu kuweza kufanya kazi, uwezo wa misuli yetu kuweza kuvutika inavyotakiwa katika ufanyaji kazi wetu wa kila siku. Kwa hiyo baada ya misuli yetu kupunguza uwezo wa kuvutika, unaweza ukajikuta ndugu mtangazaji unafanya shughuli ambayo inakuhitaji wewe kuwa flexible, kuweza kutumia misuli yako ivutike kiwango ambacho kinatakiwa, lakini kutokana kwamba umeshatumia sigara na ile nikotini imeshaharibu uwezo wako wa misuli yako kufanya kazi, basi utalazimika kufanya ile kazi kwa nguvu, na mwisho wa siku misuli hii itapata shida. Tunasema tunapata vitu vinaitwa kama sprain, kuvutika kwa kupitiliza kwa misuli kwa kulazimisha. Kwa hiyo tunapata vitu kama hivyo ambavyo mwisho wa siku vitatusababishia sisi kuwa na maumivu ya mgongo.
Hata hivyo, nilitaka kufahamu kwamba kama uvutaji wa sigara unasababisha pia tatizo hili la maumivu ya mgongo, je, wamekutana na watu katika kituo chao ama katika kitengo chao wakiwa na tatizo hili lililosababishwa na uvutaji wa sigara? Hapa anatueleza na hatua walizozichukua.
Asante sana ndugu mtangazaji. Katika kitengo chetu tumeshakutana na aina hii ya wagonjwa ambao wanakuja wana maumivu ya mgongo, lakini katika kuchukua historia ya mgonjwa unakuta pia ni mtumiaji mzuri sana, ni chain smoker, anatumia sigara kwa muda mrefu sana na ni mtumiaji mzuri sana wa sigara kwa siku. Kwa hiyo nini kinachofanyika kwa wagonjwa kama haya, ndugu mtangazaji? Tunafanya kwanza kuwaelimisha. Tunamuelimisha kwamba nini madhara ya kutumia sigara, na baada ya kumuelimisha nini madhara ambayo anayapata kwenye sigara anayoitumia, basi tunampatia matibabu, lakini zaidi tunamshauri aweze kupunguza na hata ikiwezekana aweze kuacha kabisa matumizi ya sigara.
Kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, unapofahamu tatizo lako ama unapofika katika kituo cha afya na tatizo likabainika, swala linalofuata sasa ni matibabu kwa mgonjwa ambaye alibainika kwamba ana maumivu ya mgongo. Kama tunavyoweza kufahamu kwamba inaweza ikawa sehemu mbalimbali kama walivyosema wataalamu, pia kuna matibabu. Je, ni yapi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba wagonjwa wa maumivu ya mgongo wanapaswa kuja hospitali, na mimi nasema kwamba wanapaswa kuja hospitali kufanyiwa uchunguzi na kujulikana nini hasa kilichosababisha maumivu yao ya mgongo. Ndugu mtangazaji, wagonjwa hawa wakishafika hospitali kwa maumivu ya mgongo, na kwa mara nyingi sana hawa wagonjwa hawaanzii katika kitengo chetu, wanaanzia kwa madaktari wengine na baadaye wanakuwa linked, yani wanatumwa katika kitengo chetu. Baada ya kufika katika kitengo chetu sisi, cha kwanza tutafanya uchunguzi, na uchunguzi wetu umegawanyika katika hatua mbili.
Kuna uchunguzi wa kufanya kwa kutumia vitendo kumuuliza mgonjwa, lakini na sisi kuna namna tekniki tunazitumia za kitaalamu kuweza kubaini nini kilichosababisha maumivu haya. Na uchunguzi mwingine unaofuata unatumia tunasema ni uchunguzi wa kumtuma labda x-ray au kumtuma kwenda kufanya CT scan na vipimo vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wetu sisi, baada ya kumfanyia uchunguzi tukajua kwamba huyu mgonjwa ana maumivu haya ya mgongo yaliyosababishwa na sababu hizi. Ndugu mtangazaji, tunaingia sasa katika kumpatia ushauri. Na kitu cha kwanza kabisa ambacho anakipata mgonjwa katika huduma yetu ya physiotherapy ni kumfanyia, tunasema ni kumfanyia counseling, ushauri nasaha, kumpa ushauri nasaha ambao itamsaidia pia kwanza kujua tatizo lake. Wagonjwa wanaokuja physiotherapy kama hawatajua nini shida zao, kama hawatajua matatizo yao, ni ngumu sana kuweza kushirikiana na sisi katika kuwatibu. Kwa hiyo baada ya kugundua matatizo yao sasa, ndugu mtangazaji, tunapanga matibabu ya hao wagonjwa. Maanake wanaweza wakawa wanaumwa, wana maumivu ya mgongo, lakini yaliyosababishwa na vitu tofauti. Lese mgonjwa huyu anaweza akawa ana maumivu ya mgongo pengine yanayosababishwa na udhaifu wa misuli. Mgonjwa huyu tutampa programu au tunasema mazoezi tiba ambayo yatamsaidia kuimarisha misuli yake ambayo tuliona iko dhaifu. Lakini katika tiba hizi za physiotherapy pia tunashirikiana na vitengo vingine na kada zingine. Kada zingine nyingi ambazo pia tunashirikiana nazo ni kada kwa mfano madaktari, maanake wagonjwa hawa wakati wengine wanahitaji dawa za kutuliza maumivu ili waweze pia kujiandaa kuja kwa huduma za physiotherapy. Na pia matibabu yao hawa wagonjwa wengine watahitaji mpaka kwenda kuonana na madaktari bingwa wa mifupa, na baadaye wengine wanaingia mpaka kwenye operation. Itategemea na severity au tunasema itategemea na usugu au ukubwa wa tatizo lenyewe walilonalo. Wale wagonjwa ambao wako kwenye uwezo wa kutibiwa tu na kitengo chetu cha physiotherapy, basi tunaupangia matibabu haya kulingana na tatizo lao baada ya kuwafanyia uchunguzi na tukapata nini hasa kinachowasababishia matatizo yao. Lakini mbali na kutumia tunasema mbali na kutumia modality mbalimbali za kutibu wagonjwa hawa au tunasema vitendea kazi vya kutibia wagonjwa hawa, nimetangulia kusema kwamba wagonjwa hawa wanapata elimu. Wanapata elimu nini kilichosababisha matatizo yao ya mgongo, nini kilichosababisha wao kupata maumivu. Kwa mfano ni wagonjwa ambao wamekuja wanafanya kazi za ofisi na tukagundua kwamba ni kwa sababu pengine ya kukaa ofisini kwa muda mrefu, na pengine hata viti wanavyovitumia kule maofisini sio viti sahihi ambavyo vinawasapoti au vinawasaidia migongo yao kukaa katika hali ambayo inatakiwa. Basi mgonjwa huyu tutampatia elimu kwamba atakaporudi kule ofisini kwake hakikisha ameenda kutafuta kiti ambacho kitamsaidia yeye kuweza kukaa vizuri na kumudu kazi zake pale za kila siku. Lakini mgonjwa huyu pia tutampa elimu ya kwamba basi unapokuwa unafanya kazi zako usikae muda mrefu kuanzia ulipokaa asubuhi mpaka jioni pasipo kusimama. Tunamshauri mgonjwa huyu aweze kupata tunasema ni break au mapumziko hapo katikati ya kuweza kusimama na kupunguza pressure kati ya mwili wake na kiti alichokikalia. Kwa matibabu ya physiotherapy yanakwenda kwa namna hiyo. Tunatoa elimu, tunatoa namna ya kwenda kuzuia lile tatizo, lakini tunatoa matibabu kulingana na tatizo lenyewe.
Mtazamaji, utaweza kufahamu kwamba yapo maeneo mengi ya kufanyia kazi ambayo watu wengi hutumia viti vya maofisini. Je, ni upi mfumo mzuri wa kutumia kiti cha ofisini ili kuepusha kupata madhara haya ya mgongo? Hapa mtaalamu anaendelea kusisitiza suala hili na kushauri vile ambavyo wale wanaofanya kazi maofisini kuweza kutumia fursa hiyo na kuweza kuhakikisha kwamba wanalinda miili yao, hasa kuepuka maumivu ya mgongo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wa viti ambavyo vinatakiwa kutumika ofisini, ni viti vile ambavyo tunasema ni viti ambavyo vinaweza kumsapoti au kumweka mgongo wake kukaa katika hali ya kukaa katika tunasema 90 degrees. Kukaa wima, mgongo wake uweze kukaa wima, uweze kusapotiwa, uwe na back support. Kiti ambacho ninakizungumza kwamba ni kiti ambacho kinafaa kwa ubora, ambacho kinafaa kutumika maofisini, ni kiti kama hiki mnachokiona hapa. Kiti hiki unachokiona hapa kina hii kitu tunaita ni back support, au tunasema kwamba ni kitu ambacho kinaweza kuweka mgongo wako kukaa wima wakati unafanya kazi. Lakini kiti hiki, ndugu mtazamaji, unakiona kina sehemu ya kupumzisha mikono yako. Kama unavyokiona kina sehemu hii kinapumzisha mikono yako. Sasa ni namna gani uweze kukitumia kiti hiki? Naomba nikuelekeze namna unaweza kukaa. Unaweza ukawa pia na kiti kizuri, lakini bado pia ukashindwa namna ya kukitumia vizuri kikakusaidia katika kazi zako za kila siku. Hiki kiti unakitumia namna hii. Unaweza ukaniona mimi namna nimekaa hapa, nina meza yangu namna hii, na hii ni kompyuta yangu iko mezani, najiandaa kufanya kazi zangu. Unaona kabisa nimesogeza kiti changu kimekaribiana kabisa na meza. Kiti ni lazima kikaribiane, kiwe na uwezo wa kukaribiana kabisa na meza. Na unapokaa tunasema kwamba umekaa nyuzi 90 90. Ninapozungumza nyuzi 90, nimekaa 90 eneo hili hapa mpaka kwenye nyonga, lakini nimekaa 90 kutoka kwenye goti mpaka chini nako kanyaga, lakini pia mikono yangu imekaa nyuzi 90 kutoka hapa mpaka kwenye mkono wangu na mkono huu mpaka hapa mezani nimekaa nyuzi 90. Hapa ndipo tunaposema kwamba huyu mtu amekaa vizuri katika ofisi yake, katika kiti chake, meza yake inamsaidia, inamsapoti, lakini mtu huyu pia amesapoti mgongo wake. Unaweza ukaona kwa nyuma namna nimekaa, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kama unafanya kazi zako kwenye kompyuta yako, unaweza ukaona jinsi mimi niko comfortable kabisa, hakuna sehemu yoyote naumia. Kwa hiyo huu ndio ukaaji bora ambao tunasema unatakiwa ukae namna hii unapofanya shughuli zako za kila siku ofisini. Unaweza ukaniona mimi kwenye shingo yangu siinami. Nimekaa vizuri tu, naweza kufanya kazi zangu, shingo yangu iko wima vizuri kabisa na ninaona kila kitu ambacho ninakifanya. Kwa hiyo hivi ndio viti ambavyo vinahitajika ofisini. Kwa hiyo uwe na kiti sahihi, uwe na meza sahihi, lakini ujue pia namna ya kukaa kwa usahihi kwa kutumia viti hivyo.
Wakati mwingine mtu anaweza akawa anajisikia vibaya, viungo vinauma, lakini pia hata maumivu ya mgongo anayapata. Moja kwa moja anakwenda katika zile tunazoziita gym, sehemu za mazoezi ambayo watu wengi wanafika pale wanafanyishwa mazoezi mbalimbali. Hapa nilitamani nifahamu kutoka kwa daktari, je, ni sahihi kufanya hivyo? Na kama ni sahihi, ni hatua gani za kufuatwa kabla ya kufanya mazoezi hayo na kwa kiwango gani? Hapa tutapata ufafanuzi zaidi. Natamani uweze kusikiliza na kutazama vile ambavyo mtaalamu anatueleza ili tuweze kuchukua hatua badala ya kukurupuka na kwenda katika sehemu hizo bila kupata ushauri wa kitaalamu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wa jimu hizi ambazo ziko mitaani, mimi ninashauri au ninasema si sahihi kwa mtu aliyesikia kuwa na maumivu ya mgongo kwenda kwenye hizi jimu. Ni kwa nini ninasema hivi? Ninasema hivi kwa sababu nina uhakika kabisa wagonjwa hawa wanapokuwa wanaelekea kule kwenye zile jimu, kule wanafika na kuanza kufanyizwa vitu vinaitwa mazoezi tu. Sidhani kama kuna uchunguzi wowote ambao unafanyika kuweza kubaini basi nini sababu zilizosababishia mtu huyu kuweza kuwa na maumivu hayo ya mgongo. Kwa hiyo kwa ujumla kabisa mimi ninasema si sahihi kwa mgonjwa ambaye ana maumivu ya mgongo kwenda hizi gym za mitaani. Mimi ninamshauri kuja hospitali kama nilivyotangulia kwamba matatizo haya ya mgongo yanasababishwa na vitu mbalimbali. Sasa ndugu mtangazaji, Kwa mgonjwa huyu ambaye ana maumivu tu ya mgongo akaenda pale gym na kuanza kufanyizwa mazoezi, kwanza haitajulikana kwamba anatibiwa maumivu yale ya mgongo yaliyosababishwa na nini. Inawezekana kabisa mgonjwa huyu ana maumivu ya mgongo pengine yanayosababishwa na kansa, kama nilivyosema kwamba pia kansa inasababisha maumivu ya mgongo. Sasa kama mgonjwa huyu atakuwa na maumivu ya mgongo ambayo yanasababishwa na kitu mfano kama kansa, kule gym, ndugu mtangazaji, nani anaweza kugundua kwamba mgonjwa huyu ana tatizo hilo? Kwa mimi ninashauri watu wanapokuwa na maumivu ya mgongo waje hospitali kuweza kufanya vipimo ambavyo vitabaini kabisa kwamba nini hasa kilichosababisha maumivu yake ya mgongo na aweze kupata matibabu sahihi kuendana na tatizo lake. Wagonjwa, tumekuwa tukipokea wagonjwa wengi sana ambao wanatoka kwenye hizi jimu wakiwa wameshaumizwa vibaya kabisa. Wengine wanakuja pingili za mgongo zimeshasogea kutoka mahali ambazo zingetakiwa ziwepo kawaida, kutokana na aina ya mazoezi aliyopewa pengine haikuwa sahihi kulingana na uwezo wa misuli yake, lakini hata na umri wake, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo sisi tunashauri wagonjwa hawa waje hospitali waweze kufanyiwa vipimo na kupata matibabu sahihi. Lakini pia niendelee kushauri pia wagonjwa hawa sio gym tu, pia wanakwenda kwenye maduka ya madawa. Wanakwenda kwenye maduka ya madawa kusaka dawa za kupunguza maumivu. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba maumivu haya yapo ambayo yanatokea katika maisha, katika kawaida. Ndugu mtangazaji, unaweza ukakuta labda pengine umefanya shughuli yako au umetoka katika safari tu, misuli yako imepata mtikisiko kidogo, imejikaza, ukapata maumivu. Lakini maumivu haya yakawa ni ya muda mfupi tu ambayo yataondoka bila sababu yoyote, bila matibabu yoyote. Sasa wagonjwa wengine unakuta pengine ana maumivu hayo ambayo yanasababishwa na magonjwa mengine kama nilivyosema. Kama ataendelea kukwenda kwenye maduka ya dawa kununua dawa za maumivu kwa ajili ya kutuliza maumivu, ndugu mtangazaji, inawezekana tatizo hili lingegundulika likatibiwa mapema, angeweza akapata nafuu na akapona kabisa. Lakini kama anakwenda kununua dawa za maumivu, maanake inafanya lile tatizo kuhama kutoka maumivu ya kawaida na kuwa maumivu ya kudumu. Kwa hiyo mimi ninashauri waje hospitali, wafanye vipimo sahihi na waweze kupata matibabu sahihi.
Mtazamaji, kama utakumbuka, wazee ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakilalamika migongo. Tunataka tufahamu kutoka kwa daktari nini sababu ya changamoto hii kutokea, na umri ukiwa umesonga hivi, wao matibabu yao kama kundi hili la wazee wanawafanyaje wanapofika katika hospitali hii? Hapa anatueleza kwa kina.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli wazee wanafika sana katika kitengo chetu wakiwa na maumivu ya mgongo. Ni kweli kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba moja ya sababu ambayo inaweza kusababisha maumivu ya mgongo ni umri au niseme ni uzee. Unapokuwa mzee au umri unapokwenda, ndugu mtangazaji, tunasema unapata uchakavu wa viungo. Kuna vitu vingi sana vinapungua katika miili yetu. Calcium, madini ya calcium ambayo yanatusaidia sana kwenye mifupa na misuli inapungua katika miili yetu. Lakini tunasema kwamba kuna viungo vingine pia ambavyo vinapungua uwezo wake wa kufanya kazi na vinachakaa kutokana na umri. Sasa ndugu mtangazaji, kwa maumivu haya ya wazee hawa wanapokuja zaidi tunaanza na kitu kinaitwa ushauri nasaha au tunasema counseling kitaalamu. Mzee huyu ni lazima uwe na uwezo wa kumweleza kwamba kwa nini amepata matatizo haya au kwa nini amepata maumivu haya. Lazima umwelezee maumivu haya yamesababishwa na kitu gani na nini kifanyike. Kwa hiyo tunawapa ushauri wazee hawa. Baada ya kuwaelezea, basi tunahakikisha kwamba tunawafanya kwenda nyumbani wasilale tu, waweze kufanya shughuli ndogo ndogo ambazo zitawafanya wao kuwa active au kuweza kujishughulisha na jamii, wasiende kulala tu kwa sababu wameshakuwa na maumivu ya mgongo. Hapana, tunawashauri kufanya vishughuli vidogo vidogo, ndugu mtazamaji, ambavyo vitamsaidia mzee yule asilale kitandani akajiona kabisa kwamba sasa maisha ni basi.
Pamoja na hivyo pia wanapata dawa za kutuliza maumivu yao kidogo, lakini kwa upande wa physiotherapy tuna mazoezi tiba ambayo tunawapatia kidogo kwa ajili ya kuwasaidia ili hawa wazee basi wanaendelea kuzeeka, lakini wasizeeke katika hali ya maumivu. Anapokuwa na maumivu makali ukilinganisha tena na uzee wake, basi inamfanya yule mzee atamani kwenda kulala tu. Sasa sisi tunamwambia kulala hapana. Lazima tunakuwa na programu ya kumpangia mzee huyu ya kufanya mazoezi madogo madogo nyumbani kwake anapokuwa maeneo ya nyumbani kwake na kujishughulisha na jamii ili basi aendelee kuendelea kuwa active na kwenda kufanya shughuli zake za kawaida. Hii inawasaidia sana kisaikolojia kwamba angalau kumbe ninaweza bado kuendelea kufanya shughuli ndogo ndogo maeneo ya nyumbani, hatuwaambii waende wakalale. Kwa hiyo wazee hawa kinachosababisha zaidi ni huu uchakavu wa viungo ambao unatokea kadiri umri unavyokwenda.
Vijana wengi wanapenda kufanya mazoezi, lakini pia hata kwenye michezo ya mipira na vinginevyo. Kwa namna gani mazoezi yanaweza yakawa ni sumu na kusababisha maumivu katika mwili ikiwemo mgongo? Hapa mtaalamu anatueleza na namna ambavyo mazoezi haya yanaweza yakafanyika kama tiba na si kuleta madhara ya maumivu katika miili yetu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Vijana wengi kweli wanapenda kufanya mazoezi kwa wingi na hili ni jambo zuri. Na kitu ambacho sasa ningependa kuzungumza hapa ni kwamba katika kufanya mazoezi kuna hatua za maandalizi kabla hujafikia zoezi lenyewe. Na hatua hizi ni kwamba kuna hatua tatu muhimu za kufanya kabla hujaanza kufanya mazoezi. Hatushauri tu kijana atoke nyumbani kwake na kufika kuvaa raba na kuingia kucheza mpira uwanjani. Ndugu mtangazaji, mtazamaji, hili ni kosa kubwa kabisa. Ili kuweza kufanya mazoezi yako yawe na tija na usipate matatizo, tunasema hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kufanya, tuna kitu tunaita warm up. Tunachemsha mwili kidogo. Unafanya mazoezi ya kuchemsha mwili kidogo ili kuandaa misuli na mfumo wako wa mwili wote uweze kujiandaa katika kufanya zoezi husika. Tukitoka zoezi la kuchemsha mwili, tunakwenda kwenye zoezi lingine ambalo tunasema ni zoezi la kuandaa viungo sasa. Tunasema ni kufanya viungo au misuli kuweza kuwa na nguvu kwa ajili ya kupokea lile zoezi lenyewe, na ndio tunafanya zoezi lenyewe. Baada ya kufanya hilo zoezi lenyewe ambalo sasa tunataka pengine tumesema tunataka kuimarisha labda misuli yetu, tutafanya lile zoezi letu sasa kwa ajili ya kuimarisha misuli yetu na mfumo wote wa mwili ambao tunataka. Baada ya kumaliza zoezi husika, tunasema hatua ya tatu tunaita ni cool down. Cool down ni mazoezi madogo madogo ambayo unatakiwa kufanya sasa ili kurejesha mifumo ile ya mwili wako katika hali ya utulivu ambayo ulikuwa umefanyia mazoezi. Tunasema ni cooling au cool down exercises. Sasa makosa ambayo yanafanyika, ndugu mtazamaji, anatoka mtu nyumbani kwake anasema anataka kwenda kufanya mazoezi ya kukimbia. Anaingia mtaani, anaanza kukimbia, anaanza kukimbia. Kitu ambacho kitatokea ni kwamba mtu huyu anaweza akaja na matatizo mengi. Anaweza akaja na maumivu ya mgongo, lakini anaweza akaja pia akawa ameteguka viungo vingine miguuni, anaweza akateguka kwa sababu hakuna maandalizi yoyote aliyoyafanya katika kuendea lile zoezi ambalo analifanya. Kwa sisi tunashauri kwamba vijana wanapenda mazoezi na watu wengine wanapenda mazoezi, ni sawa kabisa na ni haki kufanya mazoezi na inatakiwa, na tunasisitiza watu wafanye mazoezi ili wasiwe na miili bwete. Lakini ni namna gani basi waweze kuona washauri, waweze kuwapa ushauri wa kitaalamu, ni namna gani naweza kwenda kufanya mazoezi yangu na yakawa na tija, yakawa ni mazoezi tiba na sio mazoezi ambayo yanaleta matatizo au yanaleta maumivu ya mgongo pamoja na viungo vingine.
Pingili za mgongo zinasagika, lakini pia hata kusababisha maumivu ama zinapandana. Nini kinachosababisha hayo yatokee?
Na tahadhari gani ambazo tunatakiwa kuweza kuzichukua ili kuepukana na changamoto hiyo? Hapa mtaalamu anatueleza.
Kwa upande wa pingili ni kweli kuna kitu tunaita watu wanasema pingili kusagika, au mtu anakuambia pingili zangu zimesogeleana au pingili zangu zimesogea. Kuna kitu tunaita kitaalamu disc bulge, tunaita spondylolisthesis au tunaita spondylosis. Terminology hizi zote ni hizo nimesema kwa Kiswahili kwamba pingili kusagika, pingili kusogea na pingili kusogeleana. Sababu zinazosababisha tuseme kwa mfano pingili kusagika, nimesema ni umri. Umri ndio unaosababisha tunasema tear and wear. Pingili, mifupa inapungua madini ya calcium. Na madini ya calcium yanapopungua mwilini, basi yanafanya mifupa ile inakuwa soft, inakuwa laini na inakuwa mepesi katika kusagika. Kwa hiyo kama mifupa hii itakuwa inasagika, basi ndicho kitu hicho kinachotokea. Lakini kuna pingili kusogeleana. Pingili kusogeleana pia sababu kubwa inakuwa ni hiyo nimesema ni tear and wear. Kuna vitu vinapungua, vinaanza kupungua. Naweza kuonyesha kwa mfano. Ndugu mtazamaji, tunapozungumzia pingili, tunazungumzia pingili hizi za mgongo unazoziona hapa. Hizi ni pingili za mgongo. Huu ni uti wa mgongo, lakini huu ni mshipa wa damu ambao ndo unalisha au unaleta uhai katika pingili hizi za mgongo. Lakini hivi tunavyoviona huku pembeni hivi hapa ni mishipa ya fahamu au kwa kitaalamu tunaita nerves. Sasa pingili ambazo tunazungumzia kwamba kusogeleana au kusagika ni hivi vimifupa unakuta vinasagika. Vimifupa vinasagika kutokana na umri. Inaweza ikawa ni umri au sababu nyingine ikawa ni magonjwa kama ya TB niliyoyazungumza au kifua kikuu kinaweza kikafanya mifupa hii kusagika na baadaye kuleta madhara ya maumivu ya uti wa mgongo. Katika pingili ambazo nimesema kwamba zinaweza kusogeleana, pingili hizi zikishasagika, ndugu mtangazaji, kama unavyoona huku pembeni, mishipa hii ya fahamu inapita. Unaona kuna shimo kabisa ambalo liko free ili mshipa huu wa fahamu usigusane na mfupa wowote, uweze kupita na kupeleka taarifa kwenye sehemu husika. Pingili hii kama itatokea ikasagika pingili ya juu na pingili ya chini, maanake kitakachotokea ni kwamba nafasi itapungua maeneo hapa. Ikipungua nafasi katika eneo hili ambalo mshipa wa fahamu unapita, basi pingili hizi zitasogeleana. Na hizi pingili kama zitasogeleana, athari ambayo itatokea kubwa sana ni kwamba huu mshipa wa fahamu ukiwa unaguswa na mfupa, unapata kitu kama irritation. Irritation ni kama ile hali ya tuseme ni disturbance au ni ile kudisturb, yes, tunasema ni kudisturb mshipa huu wa fahamu. Na huu mshipa wa fahamu kama utaguswa, basi maanake huu mshipa wa fahamu utapeleka maumivu kutoka sehemu pale ambapo unatokea mpaka chini huku kwenye miguu. Kwa hiyo unasikia mtu anasema nina maumivu kwenye mguu wangu wa kushoto au wa kulia, lakini katika uchunguzi unapokwenda kufanya uchunguzi wako unakuta si ule mguu unauma, bali ni mshipa wa fahamu ambao unauma kutokea kiunoni ulikoguswa mpaka chini huku kwenye mguu. Kwa hiyo hiyo sababu inayosababisha ni hiyo. Tumesema kuna magonjwa kama TB au kifua kikuu, umri, lakini kuna ajali pia zinaweza zikasababisha hiyo pingili kusogeleana. Sababu nyingine ambayo tumeisema kwenye pingili ni pingili kusogea kutoka sehemu ambayo inatakiwa. Pingili hii inaweza ikasogea, ndugu mtazamaji, kama unavyoona ina mpangilio ambao uko kabisa vizuri, lakini pingili hii inaweza ikasogea ikaenda nyuma kidogo au ikaenda mbele kidogo. Sababu inayosababisha ni nini? Sababu kubwa inaweza ikawa kuna ajali, pengine mtu huyu alipata ajali akaumia katika pingili zake za uti wa mgongo. Lakini sababu nyingine pia ambayo inaweza ikasababisha pingili hizi kusogeleana, wamama wajawazito wanapokuwa wajawazito, kadiri mimba inavyoendelea kukua, ina uwezekano kabisa tumbo linavuta mbele, kwa hiyo ni rahisi sana hii pingili kuweza kusogea. Sababu nyingine ni udhaifu wa misuli, udhaifu tu wa misuli. Mtu anakuwa na udhaifu wa misuli, ambao sasa misuli hiyo ndo tunayoitegemea sisi kuweza kushikilia hizi pingili za uti wa mgongo kuweza kukaa katika uimara wake au kuweza kukaa katika mpangilio wake. Kama misuli hii ya mgongo ambao tunaitegemea sisi iweze kushikilia pingili hizi za mgongo na ikakosa uimara, basi mtu huyu, ndugu mtazamaji, anaweza akawa na tatizo la pingili kusogea kutoka katika sehemu yake. Kwa sababu ziko nyingi, lakini sababu kuu ambazo nimeweza kuzitaja ndio hizo zinaweza kusababisha pengine pingili hizo kutokuwa katika mpangilio ambao unatakiwa.
Moja ya mambo ambayo yamekuwa pia yakizungumzwa miongoni mwa jamii ni pamoja na kuzaa katika umri mdogo. Je, hili linaweza likasababisha changamoto ya pingili kuwa na shida ama kupata maumivu ya mgongoni? Hapa mtaalamu anatupeleka kuweza kuyafahamu haya na tahadhari ambayo inatakiwa kuweza kuchukuliwa.
Asante sana ndugu mtazamaji. Kubeba mimba katika umri mdogo kunaweza kabisa kusababisha kupata shida ya pingili au na maumivu ya mgongo kwa ujumla. Ni kwa nini tunasema hivi? Huyu mtu ambaye au huyu mtoto wa kike ambaye amepata mimba katika umri mdogo, viungo vyake tunasema vilikuwa havijawa tayari katika hali ya kuweza kubeba mimba. Na si maumivu tu ya mgongo mtu huyu anaweza akayapata, lakini mtu huyu anaweza akapata pia matatizo katika nyonga zake, kwa sababu alikuwa hajafikia, viungo vyake vilikuwa havijawa tayari kubeba ujauzito. Nini tunashauri? Tunashauri wasichana wadogo kuepukana na mapenzi ya utotoni na kuepuka kubeba mimba katika umri mdogo, kwa sababu haya pia ndio yanayoleta shida katika jamii. Watu wanakuwa na maumivu ya mgongo, lakini pia na maumivu ya nyonga kwa ujumla. Kwa hiyo tunashauri kuto kubeba mimba katika umri mdogo, kuto kujihusisha kwenye mahusiano ya kimapenzi hasa katika umri mdogo, ili kuepukana na matatizo kama haya ambayo yanaweza kujitokeza. Na si ndugu mtazamaji, si maumivu tu, lakini binti huyu anaweza akawa hata na katika mazingira ya kupooza miguu yake. Anaweza akapooza miguu yake na akawa mlemavu kabisa. Kwa hiyo sisi tunashauri kuto kubeba mimba katika umri mdogo.
Hapa ni kwenye chumba ambacho ni miongoni mwa vyumba vinavyotumika kwa ajili ya mazoezi lakini pia tiba ya watu ambao wana maumivu ya mgongo. Moja kwa moja mtaalamu hapa atatupeleka tuweze kufahamu kwamba vifaa hivi vinatumikaje. Kumbuka kwamba nipo katika hospitali ya manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, ambapo hapa bado tungali tukizungumzia masuala yanayosababisha tatizo la maumivu ya mgongo na tiba yake. Karibu.
Hapa tupo katika gym ya physiotherapy, tunasema physiotherapy gym, ambapo chumba hiki kina vifaa mbalimbali ambavyo tunavitumia katika kutoa huduma kwa wagonjwa wetu wanaofika hapa kupata matibabu. Na moja ya wagonjwa ambao wanafika ni wagonjwa hao wenye maumivu ya mgongo. Ningependa tu niwapitishe kidogo muweze kuona vifaa ambavyo nimesema tunavitumia katika basi kutibu hao wagonjwa ambao wana maumivu ya mgongo. Kifaa kimoja ni kama hiki hapa, hiki ni kimatresi tu cha kulala. Tunatumia mgonjwa analala hapa, kunakuwa sasa baada ya kumchunguza ukajua ana tatizo gani na unataka kumpa tiba ya kitu gani huyo mgonjwa ambaye ana maumivu ya mgongo. Tunatumia hiki kimatresi, analala hapa, kuna mazoezi tiba ambayo tunakuwa tumeshampangia anayafanyia hapa. Kwa hiyo atatumia hapa hapa na kifaa chetu atakiacha hapa hapa. Lakini pia tunawashauri, kwa sababu kuna program zingine ambazo tunawapa kufanyia nyumbani, tunawashauri pia na wenyewe waweze kununua vya kwao vya kutumia kwenye mazingira ya nyumbani. Kifaa kingine ambacho kinatumika kutibu wagonjwa wenye maumivu ya mgongo, kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba kuna wagonjwa ambao wana maumivu ya mgongo kutokana na pingili zao kusogeleana. Sasa wagonjwa hao tunatumia hiki kitanda kinaitwa ni electric machine, sawa au ni traction bed machine. Tunaitumia hapa, huyo mgonjwa analala hapa. Itategemea kama tunataka kumvuta pingili zake za shingo au ni pingili zake za kiuno.
Tutamlaza mgonjwa hapa kuendana na utaratibu wetu, basi mashine hii itakuwa inamsaidia kumvuta huyo mgonjwa ili kuweza kupangilia zile pingili zake ambazo zimesogeleana. Kwa hiyo tunaziongezea nafasi. Tunatumia kitanda hiki mnachokiona hapa. Ni kitanda lakini kina mashine ambayo iko hapa kama inavyoonekana.
Bila shaka kwa dakika 60 hizi umeweza kufahamu mambo mengi ambayo yanagusa mwili wa binadamu hasa katika sehemu ya mgongoni, lakini vile ambavyo kulivyo na madhara kama hatutozingatia kanuni na taratibu za kuishi hasa zinazoelekezwa na wataalamu wa afya. Katika yote tuliyoyazungumza hapa, natamani daktari aweze kutoa wito kwetu sisi ambao tunatakiwa kufanya kile tunachotakiwa kukifanya ili miili yetu iwe imara, lakini pia kuepusha magonjwa haya ambayo yanashambulia sehemu ya mwili ambayo ni mgongoni tuliokuwa tunaizungumzia siku ya leo. Hapa atabainisha.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi wito ambao ninautoa kwa jamii, kwanza ninashauri jamii kwamba unapokuwa unajisikia una maumivu ya mgongo, na si ya mgongo tu, unaposikia maumivu sehemu zozote za mwili wako, hatua ya kwanza iwe ni kufika hospitali kuweza kupata vipimo na kubaini tatizo lako ni nini. Lakini kama nilivyozungumza mwanzoni kwamba kuna wale watu ambao wako hatarini kupata maumivu ya mgongo, tutaendelea kutoa elimu na waendelee kufika hospitali kupata elimu. Ni namna gani, kwa mfano mimi sasa ninafanya kazi ofisini, ni kiti gani natakiwa nikitumie, nitatakiwa nikaaje ofisini ili niweze kumudu kazi zangu za kila siku. Lakini wale ndugu zangu ambao wanafanya kazi za kubeba uzito, vitu vizito, waje pia wapate elimu kwamba ni namna gani ninaweza kunyanyua mzigo wangu pasipo kuleta madhara katika mwili wangu. Sababu nyingine pia ambazo zinaweza zikaleta, tumesema ni uvutaji wa sigara. Sisi tunashauri jamii kuepukana na uvutaji wa sigara, tumbaku na madawa ya kulevya, kuepukana na vitu hivyo ambavyo baadaye vitawaletea shida katika miili yao na katika misuli yao kwa ujumla, kupata maumivu ambayo pengine yatakuwa ni ya kudumu. Tunashauri pia watu kuzingatia lishe. Kuzingatia lishe ili kupunguza unene au uzito uliopitiliza kwenye mwili. Watu wamekuwa wanene sana, wana uzito wa kupitiliza. Wazingatie lishe bora na kuepukana kutumia hasa vitu vya sukari, kuepukana kutumia mafuta mengi kwa wingi na kuepuka kutumia vyakula vya wanga kwa wingi kupitiliza. Watu waje wajifunze ni namna gani natakiwa nile ili niseme nimekula lishe bora. Ni wakati gani nile na ni wakati gani mimi nisile kila wakati. Kwa hiyo tunashauri watu kuzingatia lishe bora ili kuepukana na uzito uliopitiliza. Lakini kwa upande mwingine pia tunashauri jamii kuja kufanya check up. Tunasema kuja kufanya uchunguzi mara kwa mara. Usisubiri mpaka uugue. Unaweza ukaja hospitali kuja kufanya uchunguzi, hata kuja kupima uzito wako wa mwili tu, kwamba nimekuja kupima uzito wa mwili, niangalie je, uzito wangu wa mwili unaendana na urefu wangu. Kufanya check up mara kwa mara. Lakini pia ninaendelea kutoa wito kwa jamii kwamba wale wanaopata maumivu ya viungo au wanapata maumivu ya mgongo wakaenda gym, waache kwenda gym, waje hospitali kupata matibabu, waweze kupata vipimo sahihi, lakini kupata ushauri pamoja na matibabu sahihi. Hicho ndicho kitu ambacho naweza kushauri jamii, kuepukana kutumia dawa pasipo kujua unaumwa nini. Unatuliza maumivu lakini kumbe unaongeza tatizo kuwa kubwa. Wafike hospitali kufanya check up kwa ajili ya kugundua waweze kugundulika wanasumbuliwa na kitu gani ili waweze kufanyiwa matibabu sahihi wanayostahili kupata.
Aghlabu si haba tumeweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya afya. Lakini leo tulikuwa tumegusia afya ambayo inagusa maeneo ya mgongoni. Leo tumegusia masuala mbalimbali kuhusiana na afya, ambapo siku ya leo tumegusia namna ya kuweza kuhakikisha kwamba tunapambana na maumivu ya mgongo ambayo yamekuwa yakisumbua watu, hasa umri uliosogea, vijana, lakini pia hata watoto. Kumbe kuna changamoto ambazo zisipofanyiwa kazi zinaweza zikaleteleza hali hiyo. Ndivyo ambavyo mtaalamu wa afya na daktari huyu Ambaye anahusika na kitengo hiki cha physiotherapy katika hospitali hii ya manispaa ya Kahama anaeleza yale ambayo wamedhani kwamba yangefanyika basi tungeepuka hayo, lakini vile ambavyo tunapata magonjwa hayo basi tungepiga hatua na kufika katika vituo vya afya ili kuweza kupata ushauri. Nikomea hapa kwa miadi ya kukutana na Juma lijalo muda na wakati kama huu. Mwandaji wa kipindi hiki mimi ni Hussein Karia. Endelea kuwa nasi, endelea kubarikiwa kuitazama Hope Channel Tanzania, lakini pia kusikiliza AWR Tanzania. Wakati mwema.